Za dhati Bwana Kamishna, labda bila kupoteza wakati ningelipenda turudi kizegere nyuma kidogo, tuangazie masuala ya mwaka uliopita. Maafisa wa polisi wamekuwa katika mstari wa mbele kupambana na wahalifu, na ilhali kila kukicha wanakufa maskini. Mshahara bado ni ule ule mdogo, hawana vifaa kama gari hivi, silaha zao labda hazistahimili silaha za majambazi. Mwaka huu ni mikakati gani mmeweka kuhakikisha kwamba moja, maafisa wa polisi wanapata mshahara mzuri, wanapata gari za kufanyia kazi vizuri, angalau waweze kufanya upelelezi bila wasiwasi yoyote, na vile vile silaha zao zinaweza kudhibiti silaha za majambazi?
Tuanze na silaha kwanza. Ningependa kuhakikishia kwamba silaha ambazo tuko nazo hakuna mtu yeyote ambaye anafanya kazi yote ya uhalifu anaweza kukabiliana na sisi kwa upande wa silaha. Mwaka uliopita kama unavyojua, na sisi tunashukuru sana serikali yetu kwa kutupatia maafisa wa polisi risk allowance ya shilingi 5,000 kila moja, kwa sababu ya kazi ngumu ambayo officers wanafanya. Pia 10% increment kwa ongezeko la mshahara mwaka uliopita.
Umeweza kusema waliweza kuongezwa kwa wakati mmoja, lakini bado hawajafika mahala ambapo wanataka, kwa sababu wanasema hata askari gongo wengine, kwa lugha ya kimombo watchman, wanalipwa zaidi yao. Labda kuwapa motisha zaidi wapate pesa ili wakome masuala ya ufisadi. Kuna matumaini mwaka huu labda mtazidi kuzungumzia swala hilo.
Kila mwaka tuna review kuhakikisha kwamba officers wanalipwa kulingana na kazi ambao wanafanya, na kazi yao pia ni ngumu, na tunashukuru kwamba kuna officers wanafanya kazi kama hiyo. Lakini at all times tutahakikisha kwamba wakati wote sisi tunashughulikia maslahi ya officers.
Nimefanya kazi na maafisa wa polisi wengi sana katika kazi yangu ya wanahabari. Nimetembea takriban kama kila sehemu za nchi hii, na mara kwa mara sisi husaidiana kikazi, maana kazi yao ni sawia na yetu wakati mwingine. Lakini katika shughuli zangu za hapa na pale nimeweza kukumbana na baadhi ya maafisa wa polisi ambao wanatetesi kidogo kuhusiana na kuhamishwa, transfer. Unahamishwa kutoka kituo hiki kutoka kituo kingine, hususan wale ambao wameoana wenyewe kwa wenyewe ndani ya kitengo cha polisi. Ni vipi mtakabiliana na masuala kama haya kuhakikisha kwamba kila afisa ameweza kukaa na kuridhika?
Kwanza tuanze na policy. Ni policy ya polisi ya kwamba kila officer ambaye anafanya kazi katika station atafanya kazi katika ile station kwa muda wa miaka 3. Wale ambao wameoana katika jeshi la polisi, bwana na bibi, tungependa kuhakikisha kwamba families wanakaa pamoja, kwa sababu kuna watoto na mke na mumewe. Kwa hivyo wao tunawapatia consideration ili kwamba tunaweza kuwahamisha wote at the same time kwenda sehemu zingine.
Swali lingine labda ningelipenda kukuuliza Bwana Kamishna ni kuhusiana na huru wa polisi kufanya kazi yake bila ya kuingiliwa labda na wanasiasa. Maana kuna wengine ambao wanatumiwa kama vibaraka. Wanasiasa wamechukulia ni kana kwamba sasa wanaweza kuwatumia maafisa wa polisi kwa sababu wako kwenye serikali. Ni mbinu zipi unawatumia wewe binafsi kuhakikisha kwamba swala hili halimo ndani ya idara ya polisi?
Hakuna ofisa hata mmoja ambaye atatumika na mtu kutoka nje ya idara kufanya jambo ambao haihusikani na kazi ya serikali hata kidogo. Akuwe mwanasiasa, akuwe mtu wa biashara, akuwe ndugu yake, hiyo haiko kabisa.
Tunapowatazama polisi wa utawala na polisi wa kawaida, ni kana kwamba kuna tofauti. Wale wa utawala wana vifaa, magari mapya, nguo, kila kitu. Inaonekana ni kana kwamba wao ndio wameanza kusema siku hizi. Je, kuna tofauti ipi kati ya maafisa wa utawala na maafisa wa kawaida?
Tofauti yetu inatokana na sheria Cap 84 na Chapter 85 of the Laws of Kenya ambayo inaonyesha kazi ya kila mmoja. Pili, uhusiano wetu na idara yoyote ya serikali ni nzuri sana. Tatu, ningependa kukuhakikishia kwamba tuna vifaa vya kutosha. I think in terms of kufanya kazi na wao ama idara nyingine yoyote ya serikali, nafikiri tunafanya kazi vizuri sana.
Hadi kufikia sasa, katika kipindi chako kama kamishna wa polisi, ambao kwa hakika wakati ambapo mtu anafanya kazi, wakati mwingine hutazama nyuma Na kuangalia alikotoka, ni yapi amefanya, wananchi wamefurahia ama vipi. Unapotazama nyuma tangu uteuliwe kuwa kamishna wa polisi wa Jamhuri ya Kenya, ni mambo gani yanakufurahisha ambao umeleta ama mabadiliko gani umeleta ndani ya idara ya polisi?
Ukiona kwamba crime imeenda chini kwa kiwango ya 4% ama 13% kama ilivyokuwa mwaka uliopita, ni jambo ambalo inatutia sana motisha na pia inatupatia challenge kwamba mwaka ujao tuweze kuzidisha zaidi jinsi ambavyo tulivyofanya mwaka uliopita.
Mataifa ya nje, askari anapostaafishwa ama anapoachishwa kazi, huwa idara ya polisi kule makini sana, huwa makini sana kuchunguza mienendo ya afisa huyo kama ameachishwa kazi kwa sababu ya tabia mbaya ndani ya kitengo cha polisi. Hapa nchini ni njia zipi mnachukua kuhakikisha kwamba maafisa wale wa polisi ambao wamefanya kazi vibaya na wakaachishwa, mnafuata mienendo yao na kuwachunguza vizuri? Maana wana ufahamu wa usalama kote nchini, wanajua ni vipi wataingia na vipi watatoka, hususan nikizingatia suala la wanajeshi hawa wanne walioweza kukamatwa hivi juzi.
Sio wanajeshi peke yake ama idara ya polisi peke yake, mtu yeyote ambaye alikuwa katika uniformed services akiachishwa kazi, yule ambaye ameretire kwa njia nzuri ama yule pengine aliachishwa kwa sababu ya kuwa na nidhamu mbaya, wote tunatengeneza register ya kuhakikisha kwamba tunawajua, kwamba tuko na fingerprints yao, tuko na picha yake, kuweza kujua kwamba huyu ni mtu ambaye alipofanya kazi katika idara ya jeshi ama katika idara ya polisi aliachishwa kazi kwa sababu ya nidhamu mbaya, idha alijiingisha pengine kwa uhalifu, na ni mtu ambaye hata akiachishwa kazi tuna interest ya kumfuata na kujua kwamba huyu anaishi wapi, sasa anafanya kazi gani and so on.
Shukran sana Bwana Kamishna, na ni matumaini yetu ya kwamba tutakuona kila siku, labda ukituelezea mengi kuhusiana na idara ya polisi na mikakati mnayoweka.
Asante sana.
Kutoka kwangu, kwa heri.